Simba alikuwa katika kundi gumu, Yanga alikuwa katika kundi bovu sana. Sasa kama Yanga atafikia hatua hataenda robo fainali, basi kila mtu atamshangaa Engineer Hersi, hii timu imepoteza ubora kimataifa, lakini kwenye ligi Simba haijapoteza ubora. Sio kiongozi, shida ilikuwa sio mtu gani, shida alikuwa ni kocha aliyodondoka. Ah, hiyo sasa, hiyo inakuwa katika upande wa mtu mwenyewe, sababu unajua katika mpira wa miguu una mambo mawili, kuna wewe mwenyewe kujiangalia jinsi ulivyo na kuangalia na watu ambao uko nao katika movement ile. Sasa ukiangalia kipindi hiki ambacho tulikuwa naye, tulikuwa Karume Unstoppable hatujakaa sawa pamoja. Nadhani tungekuwa vizuri toka mara ya kwanza asingefikia hii hatua, sababu tusingemwachia. Lakini kuna kipindi hivi tulimwachia kidogo akazagaa zagaa, kwa hiyo akakutana na hao kina Dr. Mo, akakutana na hao watu wengine ambao wakampoteza, kwa hiyo akafikia hatua mpaka akafanya aliyoyafanya. Lakini tungeendelea kumshikilia kipindi kile, tuko pamoja, Karume Unstoppable imesimama, tusingevurugika vurugika, nadhani ya maneno asingeongea. Kwa hiyo hiyo nimwachie mwenyewe, na alipochagua yeye apapeleke, japo kuwa sio pazuri, lakini siwezi kusema kwamba nimkataze kwa sababu ni mtu mzima, wala simkataze. Ninachoweza kumwambia tu kwamba hicho alichokifanya na kundi lake alilokuwa nalo sio vitu vizuri, sababu tunawashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wengine tunaongea tuko naye, hata sasa hivi hapa anaweza akatokea hapa tukaendelea kuzungumza, kwa sababu huu ni ushauri ambao tunampa na tunamwambia. Kwa hiyo mimi nikuhakikishia tu ndugu mwandishi wa habari, hiki kakifanya GB baada ya Karume Mustafa ilikuwa hatujakaa sawa, palikuwa hamna watu muhimu kama akina Uchebe, ilikuwa hamna watu muhimu kama akina Ambula, ilikuwa hamna mtu muhimu kama akina Fikiri ambaye ni mwenyekiti, tulikuwa tujakaa sawa. Kwa hiyo nadhani tungekuwa tumekaa sawa, wale kitu asingeifanya, lakini alichokifanya sio kitu kizuri, na kwa umri wake kwenda kuombaomba samahani, sidhani kama kuna haja. Hawa ambao anaomba msamahani na kumsamehe, wamshikishe tu adabu, nyanja za sheria zifuatwe, basi kidogo angalau iwe sawa, kwa sababu hata sasa hivi kwenye majumba ya ibada, mfano kanisa, kuna wengine wanaulizana yule mchungaji katika ya wapi? Sasa ninapata shida mimi mwenyekiti wa kudumu, nauliza huyo mchungaji wa kanisa gani? Eh? Maana dini ya Kristo sasa ishakuwa dini ya vipi? Ya biashara. Mtu anajiita mchungaji, kumbe anapiganiana kwenye mpira na mpira ni shetani mbaya. Sasa huyo umemtoa wapi? Sasa wengi anaulizana huyu katika Karume ambao kuna mwenyekiti wa kudumu anaitwa Jabiri. Kwa hiyo mkimkuta huyo mkimuuliza anaweza akamjua vizuri mchungaji. Sasa niwaambie huyu bwana sio mchungaji, ni msanii tu ambaye ameamua kuingia katika masuala ya mpira. Nimempokea mwenyewe na ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, umeelewa? Naweza kumwambia kwamba ashapotea, sio nimwambie nini, ashapotea kwa sababu hatua aliyofikia ni hatua ambayo sasa huwezi kumshauri mtu. Ukimshauri utaonekana na wewe pia ulikuwemo. Kwa hiyo mimi cha kusema ashapotea, tusubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu. Hawa viongozi wa Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Magoli, kupitia Mo Dewji, kupitia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, waweke busara zao tu basi, watulie na sisi washabiki tutulie. Lakini hichi ninachokuambia watu hao watatu GB, nani, Dr. Mo na mchungaji, inawezekana siku tukikutana nao tunaweza tukawakaisha chini wakatueleza uwanjani, lakini sababu sio washabiki wa kawaida, ni washabiki ambao ni hatari. Kwa hiyo kitu ndio naweza kuzungumza kwa upande huo, ndugu mtangazaji, lakini Simba yetu iko salama salimini ya na sasa hivi tumesajili wachezaji wakubwa sana ndani ya Simba Sports Club, hatudanganyiki, hatutishiki.
Jabiri, Simba hivi sasa kimataifa kule tayari mshaumaliza mwendo, Mmerejea ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Tarehe 1 mwezi wa 3 na mchezo mkubwa, mchezo wa dabi, mchezo wa kimaamuzi.
Yeah.
Namna ambavyo unavyotazama kikosi cha Simba kwa hivi sasa kinapofanya kazi, unaiona Simba ikirejea katika ubora wake?
Kusema la kweli, kuiona Simba ikirejea kwenye ubora wake kwenye ligi, Simba haijapoteza ubora. Kimataifa ndio tumepoteza ubora, kwa sababu lazima hapa tubague na tueleweshe watu vizuri. Simba imepoteza ubora kimataifa, lakini kwenye ligi Simba haijapoteza ubora wake, uko vizuri na uko vile vile, na Mungu akijalia, siku ya Jumatano tutakuwa na mechi kwa mujibu wa viongozi walivyotangaza. Nina imani kabisa tutaleta mvua ya magoli katika timu ambayo tutakutana nazo, kuanzia wakina KMC si nani, tutawafunga sana. Na vile vile hata uboreshaji wa dirisha dogo tumeitumia vizuri kuliko hata Yanga. Sisi Simba tumenufaika, sababu ukiangalia wachezaji wetu wote ambao tumewasajili dirisha dogo ni wachezaji ambao sasa wana nia ya kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kutoa salamu kwa baadhi ya timu nyingine ambazo zimesajili kumtwala mtwala. Simba Sports huyo kakaa vizuri na tayari ashakamilisha. Kama tutakuwa wanachama wote hao wenzetu watatu waliojiengua hao watakuwa watarudi na wataendelea kupiga magoti, mimi nadhani Simba itatisha, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu ligi ya Tanzania na wala usiwe na shaka. Simba nguvu moja ikirudi pale pale, na kama endapo tutakamilisha ratiba ya kurudisha Simba yetu, basi tutatisha katika ligi ya Tanzania bara, na mwaka huu kombe la ligi kuu tunachukua bila shida yoyote, sababu shida ilikuwa sio kiongozi, shida ilikuwa sio mtu gani, shida alikuwa ni kocha aliyodondoka.
Sababu kocha aliondoka ndio kasajili wachezaji, afu akatuacha na wachezaji ambao wasajili yeye. Ukiangalia kocha yule Ateba amemleta yeye. Umeona? Sasa baadaye anawaacha. Mnategemea mtakaa sawa? Ni ngumu sana, lakini kwa watu ambao wana discipline ya mpira wa miguu, basi mimi nina imani kocha wa Simba aliondoka Fadlu ndio ametuingiza choo cha kike mpaka hapa tulipofikia. Lakini kwa sababu tajiri bilionea Mo Dewji, unajua watu wanashindwa kuelewa. Mo Dewji ni tajiri kijana Afrika, ni tajiri namba 1 Afrika, ni tajiri namba 18 wa Afrika kwa pamoja.
Lakini tajiri huyo huyo wanampiga vita, wanasema atoe hela.
Kwa sababu siuelewa. Wanampiga vita si hawajaelewa, wakielewa watatulia. Hivi muelewa kama mimi Jabiri kwani nikampiga vita Mo Dewji? Inakuwa ni laana. Kwa sababu ninajua duniani hapa Mwenyezi Mungu asema muheshimu baba na mama. Zaidi ya hapo uheshimu na waliokuwa nazo na viongozi wenu mliowachagua wenyewe. Hasa mimi binafsi nimempigia kura Mo Dewji, mimi binafsi nimempigia kura Mangungu. Kwa nini niende nikamwambia fight? Itakuwa ni laana inanipata. Kwa hiyo siko hivyo. Lakini kusema ule ukweli, viongozi wako vizuri wote pamoja. Tuongozwa na kiongozi mkuu Mo Dewji tajiri, tukija kwa Murtaza Mangungu, tukija kwa semaji la Kafa Ahmed Ally, wote wako sawa tu. Ilikuwa ni wachezaji wenyewe tu ndio walikuwa wanatupeleka pale ambapo sisi hatujafanya hatujahitaji. Na ukiangalia aina jinsi tulivyo tunamleta mtu kama Joshua Mutale, tukampa jina kubwa. Sasa ni watu ambao wamekuwa wamefanyaje? Wameshuka. Kwa hiyo nakuomba ndugu mtangazaji, kuanzia sasa kwa kauli hii ya Jabiri, mwenyekiti wa kudumu wa Karume, niko katika tawi la Karume Stop Hapo hii, na kuhakikishia Simba itakuwa ni hatari kutokana na dirisha dogo lililofanyika. Na kuanzia sasa naanza kuingia barabarani kwa ajili ya kuenda na Simba ilipo na mimi nipo. Hiyo nakuhakikishia. Achana na hao watu watatu. Sisi tunaenda kuifanya Simba iwe kule, iwe kule
Jabiri, unarejea katika hamasa
kwa 100%. Lakini tulikuwa tumerejea watu wenye akili timamu. Umeelewa? Ndio tunarejea pale, sio watu ambao wamekiuka kiuka. Sisi tunasimama na mimi nakuhakikishia tutawanyoosha hawa watu. Nakuhakikishia hiyo, nenda nayo.
Jabiri, Young Africans unawazungumziaje? Mataifa kule mchezo wao wa mwisho dhidi ya FAR Rabat wamefungwa watano, narejea nyumbani mchezo wa mwisho siku ya Jumapili kule visiwani Zanzibar, wanakuambia hesabu si tatizo.
Kusema ule kweli, kimpira Yanga hayumo. Umeelewa, kwenye mashindano. Na ni aibu sana kama Yanga atakuwa hayumo kuingia robo finali kwenye mashindano haya, kwa sababu katika timu ambayo imepangwa na kundi bovu, kundi ambalo watu wamechoka, ni Yanga Afrika. Simba alikuwa katika kundi gumu, Yanga alikuwa katika kundi bovu sana. Sasa kama Yanga atafikia hatua hataenda robo finali, basi kila mtu atamshangaa, Engineer Hersi, hii timu kaifanyaje? Sasa pale Yanga kuna watu wawili, kuna Engineer Hersi, kuna Ally Kamwe. Hawa watu ni watu ambao si watu wa mpira na si watu ambao wanafuatilia mpira. Ukimwangalia kama Ally Kamwe kakaa jela, katika wasemaji wa Tanzania kakaa jela ni Ally Kamwe. Sasa huko jela amevalia hatujui. Kwa hiyo ukimwangalia Engineer Hersi bado ni mtu ambaye anakiuka taratibu za mpira wa miguu, anaenda katika ubinafsi wa kusajili wachezaji ambao wamefanyaje, wamepooza. Kwa sababu ukiangalia kama huyo wanamuita huyo nani aliyomtoa Uganda huko, Okello jinsi anatetemeka mtoto wa watu kama kamemenda hivi, muangalie vizuri Okello. Okello anatetemeka hivi, tukasema ni Hersi utaua, unaenda kuchukua watoto wadogo unakuja kuwaleta katika nchi kama hizi ambazo zina baridi, utamuua mtoto wa watu Engineer. Okello anatia aibu. Yaani mpaka sasa hivi watu wenyewe wa Yanga wanalalamika, sema kwa nini kocha amchezeshe yule Okello? Sasa bado ni mtoto, bado hajafikia hatua kwenda katika nchi ambazo zinaendelea, nchi ambazo zina mataifa makubwa, na hata aina alivyocheza ana vitu viwili tu ameonyesha, kulegeza mdomo na kuzubai. Okello huyo, eti star boy. Jamani, huu mpira wa Tanzania huu sasa ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niseme kitu moja, wana Yanga wajue tu kwamba hawamo, lakini kwa sababu hawamo, kwa sababu ya jeuri yao. Hii hatua ambayo Simba amefikia wao ni kwa sababu ya Yanga, kwa sababu tumeenda wanne. Si Simba kachemka, kakamata guni. Wewe Yanga sasa na Azam na mwingine fanyeni, simameni, lakini wote ndio wanaenda kufanyaje? Wanaenda kulegea. Yanga atatolewa katika matokeo ya kikatili na Yanga haingii robo kwa sababu ya jeuri alikuwa nayo kutangaza mimi na kiongozi ambaye yuko kimataifa na kiongozi kafu. Kwa hiyo mimi niwaone huruma tu watu wa Yanga, hata kufikia rekodi ya kwetu sisi hawatafikia hata siku moja.
Shukrani sana Jabiri.
Asante sana Musa Unase,